Na Juliet Kambenga, wote wakiwa wanatoka chama cha CCM. Daima Hussein kapata jumla ya kura 977 na Juliet kapata kura 966. Kwa mantiki hiyo, kundi la wanawake katika mtaa wa Mtambani, kata ya Mzimuni, litawakilishwa na Daima Hussein na Juliet Kambenga ambao ndio wameshinda. Kundi mchanganyiko ni eneo lingine ambalo lilikuwa linagombea wagombea watano. Wagombea watatu walikuwa wa chama cha CCM ambao ni Chabi Othman, Kasim Habibu na Abdalla Hamisi, na wawili walikuwa wanatoka katika chama cha ACT Wazalendo ambao ni Shaib Rashid na Sadi Ali. Chabi Othman kutoka chama cha CCM amepata jumla ya kura 742. Kasim Habib kutoka chama cha CCM kapata kura 592. Abdalla Hamis kutoka chama cha CCM kapata jumla ya kura 667. Shaib Rashid ACT Wazalendo kapata jumla ya kura 289. Sad Ali wa ACT Wazalendo kapata jumla ya kura 270. Kwa mujibu wa kanuni ya kundi hili mchanganyiko linataka wawakilishi watakao kuwa ni watatu katika kundi lao. Kwa hiyo waliopata kura za juu ndio walioongoza, walioshinda katika nafasi ya kundi mchanganyiko ambao ni Chabi Othman ambaye amepata kura 742, amepata nafasi hiyo, anaongoza kwa eneo hilo, na anayefuata ni Habibu Hamis ambaye amepata kura 667, na watatu wake ambaye anafuata kwa wingi wa kura ni Kasim Habib kutoka CCM ambaye amepata kura 592. Kwa mantiki hiyo, hao watatu ndio watakao kuwa wameshikilia nafasi hii kwa miaka hii mpaka tutakapofanya uchaguzi mwingine. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakazi wa Mtambani kwa namna ambavyo tumeanza zoezi hili mpaka sasa. Tumeshiriki vizuri kwa mantiki ya kujiandikisha, kwa sababu walijiandikisha watu 3262, si idadi ndogo. Tulihamasika vizuri sana, tukapita katika vipengele vyote vya kimsingi vinavyohusiana na uchaguzi huu hadi kufikia leo. Rai yangu ni kwamba yanapokuwa haya yameisha katika majukumu yetu sasa, walioshika nafasi hizo basi wanaendelea na majukumu yao. Kwa hiyo niwatakie kila laheri wale wote ambao walishinda, lakini wale ambao kwa namna moja ama nyingine kura hazikutosha, basi next time wasichoke.
Msingi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mchakato huu kwa salama na amani, lakini pia ni shukuru wananchi wa mtaa wetu wa Mtambani kwa kuniamini na kunichagua tena kwa muda wa miaka 5 mingine. Lakini tatu, ni shukuru wasimamizi wetu kwa namna walivyojipanga vizuri kuanzia mchakato wa uandikishaji mpaka leo. Lakini pia kipekee niweze kulishukuru jeshi la polisi kwa namna ambavyo wameimarisha ulinzi tangu tulivyoanza mpaka sasa. Kwa kweli tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa hili. Wito wangu na kuahidi wananchi wa mtaa wa Mtambani kwamba kwa namna ambavyo nimekutumikia mtaa huu kwa muda wa miaka 5 iliyopita na kwenda kuongeza nguvu na ari zaidi ya kuwatumikia wanamtambani, na hii itakuwa ndiyo sadaka yangu ama zawadi kwa haya matokeo ambayo leo wamenipatia.